Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwanadada anaenda kwa jina la Mange Kimambi ameweza kumshushia ujumbe mzito Tanashadonna Oketch kuhusiana na Diamond. Sakata kubwa ambalo linaonekana kuibuka tena ni baada ya siku ya baba duniani ambapo tuliona Zari ameweza kumposti Diamond na pia kuweza kumuishi kama watu wengine wanavyoishi baba zao siku hiyo, lakini aliweza kumuishi kama baba watoto wake. Sasa nikukumbushe tu kuna interview moja ambayo aliwahi kuifanya Tanashadonna Oketch na pia kuweza kumtetea Diamond kwamba he is a good father, kwamba ni baba mzuri, lakini pia ni baba ambaye anajali watoto wake, lakini pia ni baba ambaye anawajibika. Sasa Mange Kimambi ameweza kukumbushia na kusema kwamba unakumbuka alivyomtetea Dai kuwa he is a great father, he loves his kids. Huyo Mtandale hana hobi ya ubaba at all. Pole, hope umejifunza kuwa ukimkuta mwanaume ana misuse na mabebi mama wake juu ya ulezi wa watoto, anza kutia maji, kuna siku yatakukuta tu. Sio unajitia unamjua sana mpaka kumtetea hadharani. Yaani mi katika wanawake waliotendwa na Dai nisiyemwonea huruma Tanasha namba 1. Yaani ana deserve everything that happened to her. Haki nilijuaga Wakenya wajanja zaidi yetu, kumbe ni English tu wametushinda. Unbreakable bond my foot. Maana ni kwamba aliweza kuzungumzia kwamba ile interview ambayo aliweza kusema kwamba Diamond ni baba ambaye anawajali watoto wake, na akasema kwamba huyo Mtandale, unajua Diamond kwao ni Tandale na pia amelelewa Tandale, hana hobi ya baba at all, yani hobi ya kuwa baba hana. Kwa hiyo pole, lakini pia na imani utakuwa umejifunza maana ukimkuta mwanaume ambaye anafanya mambo ambayo hayafai kwamba umuite baba na pia haendani na hiyo sifa, basi utakuwa unakosea. Lakini pia kiukweli utakuwa umejifunza kwa kuwa umejitia kumtetea na unamjua mpaka kumtetea hadharani. Kwa hiyo Tanasha ameonekana kutoonea huruma na Mange Kimambi. Na Mange Kimambi amesema kwamba yeye hamuonei huruma kabisa Tanasha. Yanayomkuta mwache yamkute, kwa sababu ilibidi yatokee hivyo kwa sababu ndio yanayotokea sasa hivi. Sasa Team Zari wakasema kwamba Mange Kimambi kwanza, alafu juzi Zuu kamchamba Zari. Sasa hapa baada ya hapo ni kwamba huyu baada ya kuandika hivyo Mange Kimambi, kuna mtu anaitwa Zuhura akasema, since you know everything what happened to your marriage, give us a break Mrs. It always is your daughter. Stop acting like you are a genius. Manake hata kama tangu mwanzo kila kitu kiliweza kutokea katika ndoa yako, tupe break kidogo, tunafahamu kila kitu. Kwa hiyo anasema give us a break Mrs. Know it all, where is your daughter? Kwamba yuko wapi binti yako? Stop acting like you are genius. Kwamba huyu anasema kwamba usijifanye kwamba hujui, unakumbuka kwamba ulikuwa kwenye ndoa yako na pia mengi ilitokea sana. Dota wako yuko wapi? Yaani anazungumza binti yake yuko wapi? Sasa huyu ameweza kumchamba nani? Za Mange Kimambi kwamba binti yake yuko wapi. Sasa mmoja huyu hapa Team Zari akasema, alafu juzi Zuu akamchamba Zari, Mange akacomment kwa kuweka kicheko cha dharau. Yaani Mange hata mgombane vipi, akijua tu ni hater wa Zari, basi ushoga unarudi. Sijawahi kuamini kuwa atakuwa shoga tena na Linda, ila baada ya kuona Linda ni hater wa Zari wakarudisha ushoga. So ndio hivyo wakarudisha urafiki wao. Sasa anasema nyie Zari mama lao. Anyway, hii ni issue ni kwamba hawa timu Zari walikuwa wanaegemea upande wa Zuu ambaye aliweza kuonekana kumponda Mange Kimambi kutokana na issue yake kusema kwamba anamfahamu sana TANASHADONNA Oketch, lakini pia kuna mambo ambayo yameweza kumtokea kwa kipindi cha nyuma ambacho alionekana kwamba ndio ilimshinda. Kwa hiyo asijifanye kwamba yeye ni genius kwamba kumsema mwenzake, kwa sababu yeye naye pia kuna mambo magumu ambayo yameweza kumkuta. Sasa huyu hapa akasema our Zari is unbreakable, ndio wanajuaga but hatishiki, ole wao na bado Zari ni tishio la wengi, she is there to stay, we love you boss lady, kwamba Zari ndio kila kitu hapo. Haya, mwingine anasema hapo ndio utajua nguvu ya Zari. Linda ni limama lisilojielewa, huwa lipo kudandia dandia mambo ya Zari, wakati Zari wala hamjui tena, hawajawahi hata kuonana. Yaani hasira za Diamond kumkataa Leila ndio anazihamishia kwa Zari. Hakuna tusi linalouma kama kuambiwa baba yako mzazi. Haya bwana, mengine haya ngoja niachane nayo. Mwingine akasema huyu alishamshindwa Zari ila hawezi kukubali. Zari ni jeshi la mtu mmoja, hamwezi kwa lolote, yeye endelee kupiga kinanda. Haya, naomba niishie hapo kwa sababu mambo ni mengi sana na makomenti ambayo yanaendelea humo ndani siwezi kuyasoma kwa sababu ya taratibu za kikazi. Lakini ukweli ni kwamba Mange anasema kwamba yeye hawezi kumuonea huruma Tanasha kwa sababu aliweza kumtetea Diamond na aliweza kumtetea Azifu kwamba anamfahamu sana. Sasa leo mkuta ni kwamba ameweza kumkataa na pia ameshindwa kumtuza hata NJ. Kwa hiyo sasa ni kwamba Mange Kimambi ni kwamba ameweza kusema kwamba yeye anaona kabisa Tanasha ni mtu ambaye ameweza kuzingua kuweza kumsifia Diamond, afu mwisho wa siku anakuja kufanya yale mambo ambayo hayatakiwi kufanya. Kwa hiyo Mange Kimambi pia timu Zari nao pia imeonekana kumponda kwa sababu unaweza unamsifiaje, no, unampondaje TANASHADONNA Oketch wakati naye pia uko na mapungufu yako, lakini pia umeshindwa kuweza kupambana na ndoa yako na mambo yakawa sawa sawa, na pia ukaweza kumtunza binti yako, na wakamuuliza kabisa kwamba binti yako yuko wapi. Kwa hiyo TANASHADONNA Oketch, as you know kwamba siku ya baba duniani, na ni kwamba kila mtu anamuishi baba yake, lakini pia wengine kama baba watoto wako pia unaweza kumuishi, lakini TANASHADONNA Oketch ameonekana kutomuishi chochote Diamond Platnumz. Lakini pia Mange Kimambi amesema kwamba hawezi kumuonea huruma TANASHADONNA Oketch kwa sababu TANASHADONNA Oketch aliweza kuzingua kuweza kumtetea Diamond. Hakutakiwa kumtetea Diamond hata kidogo, kwa sababu hakutakiwa kabisa kumtetea Diamond. Alitakiwa aongee ukweli mambo yanayoendelea. Kwa hiyo yapi maoni yako kuhusiana na hili lakini pia unalipi la kumwambia TANASHADONNA Oketch kwa kitendo cha kuweza kumtetea Diamond hadharani na pia kusema kwamba ni baba bora? Je, kosa ni la nani? TANASHADONNA au Diamond Platnumz? Lakini pia unalipi la kumwambia Mange Kimambi? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like na